Hii ni Habari Kwanza.
Watu waliowahi kufa na kuzaliwa kwa mara ya pili. Sentensi hii ni ngumu sana ukitafakari. Kifo hakina huruma, alishasema mkongwe wa muziki ambaye kwa sasa ni marehemu Dr. Remmy Ongala. Kifo hakijali we ni nani, wakati ukifika umauti unakupata pasipokuwa na pingamizi lolote lile. Haijalishi wewe ni mchungaji, raisi, una nafasi gani duniani, ikifika wakati utafariki. Na sote duniani tunaamini kifo kitatufika, lakini kitendawili ni kwamba tukifa tunakwenda wapi? Imebaki kila mtu na imani yake kwamba tukifa tunaenda wapi. Wapo wanaoamini kuna sehemu nzuri tukifa tunakwenda, lakini pia kuna watu wanaamini kuwa ukifa utazaliwa upya pasipokuwa na kumbukumbu yoyote ya yaliyoweza kupita. Lakini swali, je, ni kweli yazungumzwayo? Tunabaki na kiulizo. Na hii ni Habari Kwanza, fahamuzaidi. Basi leo nakuletea watu hawa waliozaliwa na kumbukumbu za watu walioweza kufariki miaka ya nyuma. Pollock Twins, Juliana na Jennifer, ni mapacha waliozaliwa mwaka mmoja baada ya dada zao ambao wenyewe pia walikuwa mapacha walioweza kufariki, ambao kwa majina walitambulika kwa jina la Jacqueline na Joan. Mapacha hao waliwashangaza sana wazazi wao kwa kuwa walikuwa wana kila alama ambazo walikuwa wakifanana sana na dada zao walioweza kufariki. Mfano wa alama moja ni kovu ambalo Jennifer alikuwa nalo, ambalo lilikuwa sawa na kovu alilolipata Jacqueline kutokana na kuanguka na baskeli kipindi cha uhai wake. Mbali na hapo, alikuwa na alama ya kidoti cheusi katika unyayo wa mguu wake wa kulia, ambapo pia Jacqueline alikuwa na alama hiyo. Baada ya watoto hao mapacha kuweza kufikisha mwaka mmoja, wazazi wao wakaamua kuhama makazi na kuhamia maeneo ya mjini. Lakini baadaye waliporudi kwa lengo la kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki, watoto hao walikuwa ni watu waliofahamu sehemu mbalimbali za kucheza watoto ambazo hawakuwahi kupelekwa na wazazi wao kipindi wakiwa wadogo. Na kama haitoshi, ajabu zaidi walikuwa wakifahamu majina ya kila midori ambayo dada zao walikuwa wakiitumia kipindi cha uhai wao. Ajabu zaidi, walikuwa wakifahamu shule ambayo dada zao walikuwa wakisoma na kudai kuwa ni shule walioweza kusoma wao. Chanai ni mtoto aliyezaliwa nchini Thailand mwaka 2003. Mtoto huyo alipofikisha miaka 3, alianza kuwaomba wazazi wake kwamba alishawahi kuwa mwalimu, alikuwa akiitwa Bui Kai, na kwamba aliuawa akiwa njiani, alikuwa akiendesha baskeli yake kurudi nyumbani kwake. Chanai aliwabembeleza sana wazazi wake wampeleke katika kijiji kimoja ambacho Bua Kai alikuwa akiishi. Wazazi wake baada ya kuona hivyo, ikabidi wampeleke kwa bibi yake ili bibi yake aweze kuishi na mjukuu huyo. Baada ya kumkabidhi kwa bibi yake, bibi yake aliona sio subira, akapaswa kumsikiliza sana mtoto huyo, kwani walibaki na maswali mengi vichwani mwao, kwa sababu kijiji alichoweza kukitaja kwa umri wake ilikuwa ni ngumu sana kukifahamu kijiji hicho. Lakini waliweza kumsikiliza mtoto huyo na kuelekea kijijini huko. Lakini walipofika kijijini hapo, Chanai alimuongoza bibi yake mpaka katika nyumba ambayo alidai kuwa Buakai alikuwa akiishi. Kinachoshangaza zaidi ni kwamba Buakai alipigwa risasi kichwani, sehemu ambayo Chanai pia alikuwa na kovu aliloweza kuzaliwa nalo. Kila mtu alibaki na bumbuazi na kuamini labda inawezekana kijana huyo amezaliwa kwa mara ya pili. Shanti Devi ni binti kutokea India ambaye pia aliwashangaza sana watu kwa mambo aliyoweza kuyafanya. Alizaliwa, lakini alipofikisha umri wa miaka 4 aliwaambia wazazi wake kuwa nyumbani kwake ni sehemu moja iitwayo Mathura na kwamba alikuwa akiishi na mumewe. Wazazi walipuuzia sana maneno ya mtoto huyo, na alipofikisha miaka 6 akatoroka na kuelekea huko Mathura, ambapo anadai aliweza kuolewa, lakini hakuweza kufanikiwa kufika kwani alikamatwa na wazazi wake akiwa njiani. Lakini alipokuwa shuleni alimwambia mwalimu wake wa karibu kuwa yeye aliweza kufariki wakati anajifungua na mume wake alikuwa akiitwa Kedarnath. Mwalimu alimsikiliza vizuri mtoto huyo, akaanza kugundua umri wake na rafudhi yake haikuwa sawa na ile lafudhi ya sehemu aliyokuwa anaishi, bali iliendana sana na watu wa Mathura. Yaani kwa mfano wa mazingira yetu, rafudhi ya Mnyakyusa utaijua tu hata akiwa Kenya. Na ndiyo hali aliyoiona mwalimu kwa binti huyo. Baada ya kuwasumbua sana wazazi wake, Ikabidi wafuatilie kuhusu mtu mwenye jina la Kedarnath ambaye alikuwa akipatikana sehemu hiyo iitwayo Mathura. Waliweza kupeleleza na wakafanikiwa kumpata, na alithibitisha kufiwa na mke wake wakati alipokuwa akijifungua miaka 9 iliyopita. Lakini wazazi hawakuweza kuamini. Walimwomba Kedarnath waende naye hadi nyumbani kwao bila ya kumpa taarifa binti yao, ili waone kama atamfahamu na kuweza kumtambua. Walipofika tu, binti yao aliweza kumtambua kwa haraka zaidi, tena toka akiwa mbali bila hata ya kuweza kuoneshwa na mtu. Akaweza kutaja majina yake kiuhalisia. Kila mtu alibaki mdomo wazi. Mike alikuwa na umri wa miaka 3, ambapo aliwaambia madaktari ambao walikuwa wakimtibia mara kwa mara kuwa aliishi miaka ya nyuma iliyoweza kupita na anafahamu sehemu ambayo mwili wake uliweza kufukiwa. Na kifo cha Mike kilisababishwa na kupigwa na shoka kichwani, na ambapo pia ukimtizama kichwani kwake kuna kovu ambalo amezaliwa nalo. Aliweza kuwapa sintofahamu madaktari na wazazi wake, na hatimaye kupelekea kuweza kuongozana na daktari mmoja ambaye pia aliamua kufuatilia kiundani kifo cha Mike. Walienda hadi katika kijiji alichodai alikuwa anaishi. Walipofika wakakutana na mzee mmoja hivi ambaye Mike alimwambia mzee huyo, nilikuwa jirani yako na siku moja tulikwazana na ukaniua. Babu huyo akabaki anatoa macho. Mike alidai mzee huyo alimpiga, alienda kumficha akiwa bado mzima kabisa na kumfukia kwenye shimo ambalo Mike alikuwa analifahamu mpaka siku hiyo, na akamuomba daktari huyo waweze kuongozana aweze kumpeleka hadi katika ilo shimo ambalo anadai aliweza kufukiwa. Walipofika wakafukua shimo hilo ambalo lilikuwa limewekewa mawe juu yake. Wakafukua wakakutana na mifupa pamoja na fuvu la binadamu ambalo lilikuwa na mpasuko uliosababisha kupigwa na shoka, sehemu ambayo sawa na Mike mdogo alikuwa na kovu la kuzaliwa nalo. Ilibaki sintofahamu, kila mtu hakuweza kuamini katika kile alichoweza kukiona. Ikabaki ni moja kati ya kumbukumbu ya kihistoria kuhusiana na watu hawa ambao wanasadikika walizaliwa kwa mara ya pili baada ya kifo cha mara ya kwanza. Shukrani sana, na hii ni Habari Kwanza. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.